Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha leo kusimama katika bunge lako hili tukufu. Lakini pia kwa namna ya pekee sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze na nimshukuru Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kututeulia watu makini wanaoijua wizara hii ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na muda naomba nijielekeze moja kwa moja kuchangia fungu namba 64 linalohusu na masuala ya uvuvi kuanzia ukurasa wa 68 hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kabisa uvuvi na ufugaji hii ni sekta ya uzalishaji. Na sisi kama vijana tunaamini sana sekta hii ingewekezwa vizuri, ingetatua changamoto nyingi za kwetu vijana, ikiwemo ajira, lakini ikiwemo kutufanya sisi vijana tuweze kufanya biashara kutokana na mazao ya uvuvi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa sana, nimekuwa nikisimama kwenye bunge hili mara nyingi nikielezea na nikiomba serikali itupe ufafanuzi wa namna ambavyo wanawekeza kwenye ziwa Tanganyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu yamekuwa ni utafiti, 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 utafiti unaendelea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo la aibu sana. Sisi Tanzania tumebarikiwa, Mungu ametujalia, tuna maziwa mengi, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Rukwa, tuna ziwa Victoria, lakini pia tuna bahari. Lakini ni aibu kuona leo sekta hii ya mifugo na uvuvi inachangia kwa asilimia ndogo sana kwenye pato la taifa. Ni aibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu, tunawalaumu viongozi, tunawalaumu, lakini serikali kwa kiasi kikubwa imefanya mchango wa uvuvi usionekane. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tukienda huko kwa maafisa uvuvi, hali zao ni mbaya sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mkoa wa Kigoma, ukiangalia mkoa wa Katavi, ukiangalia mkoa wa Rukwa, vitendea kazi, miundombinu bado ni hafifu sana sana sana. Lakini bado tunategemea sekta hii ya uvuvi izalishe. Inazalishaje Mheshimiwa Mwenyekiti? Labda kama tunataka miujiza. Lakini hatuwezi kuzalisha, hatuwezi kuona tija ya sekta hii kama hatutafanya uwekezaji wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naongea haya kwa sababu leo hii ukiangalia mkoa wa Kigoma, wilaya zinazofanya uzalishaji, wilaya zinazofanya uvuvi, ukiwaambia hata vitendea kazi wanafikaje site, hawana magari, hawana hata pikipiki za kuwafanya wafanye movement za kwenda kufuatilia. Sasa unataka kuniambia kwa mazingira hayo ni namna gani sekta hii italeta tija kwa taifa letu? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kuna haja ya serikali kuwekeza katika sekta hii ili tuone tija yake. Kuna haja kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo nilitamani kulizungumza kwenye sekta ya uvuvi, wamezungumza hapa wabunge wengi vizuri sana na mimi naungana nao Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi watu wa mkoa wa Kigoma, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi, uchumi wetu kwa asilimia 90 unategemea ziwa Tanganyika Mheshimiwa Mwenyekiti. Na tumekuwa tukiongea hapa tuna masikitiko kwa sababu tunaona serikali ni kama haitambui umuhimu wa ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani leo hii bado siku nane, sisi wawakilishi wa wananchi hatuna taarifa rasmi kuhusu kufungwa kwa ziwa. Bado siku 8 Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, maamuzi makubwa kama haya, maamuzi ya kuwakosesha ajira watu wetu ndani ya miezi 3 bila kuwashirikisha wananchi.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Silvia, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kirumbe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba wakati serikali yetu na serikali hizo nyingine zimefanya makubaliano katika jambo hilo, lakini ukiingia kwenye intaneti bunge la Kongo limekataa hoja ya kufunga ziwa Tanganyika. Na kwa maana hiyo, na leo tuko kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunazungumza na sisi tunakataa.
Mheshimiwa Silvia, taarifa unaipokea, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa ninaipokea kwa mikono miwili. Sisi wawakilishi wa wananchi hasa tunaotokea ukanda wa ziwa Tanganyika, jambo hili hatukubaliani nalo kwa asilimia zote. Tutakubaliana nalo tu endapo waziri atakapokuja atatuambia njia mbadala ya watu wetu ndani ya miezi mitatu hii wanaishije. Kama kuna vizimba kwa ajili ya watu wetu tutakubaliana nalo, lakini tunamwomba waziri uandae majibu mazuri kwamba ndani ya miezi mitatu hii tunapofunga ziwa, wavuvi wetu, wafanyabiashara wadogo ambao wanategemea mazao ya samaki na sisi wananchi ambao tunategemea tupate kitoweo, tunaishije ndani ya miezi hii mitatu? Tunaomba tupate alternative, ndio hapo tutakapounga mkono jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mimi najiuliza, hii ni serikali yetu na ni serikali sikivu. Kama jambo hili ni kwa ajili ya manufaa ya sisi wavuvi, kwa nini tusiambiwe mapema? Kwa nini msisikilize ushauri wetu? Kwa nini msitake maoni yetu? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu, Mheshimiwa Waziri, wewe ni kaka yangu na ninakuheshimu sana, na wewe unajua mimi nakuheshimu sana. Lakini katika jambo hili la kufunga ziwa bila kutushirikisha wananchi, hapana, hatuko tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana jioni tumesikia maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mwaka jana tarehe 3 Novemba, Mheshimiwa Waziri Mkuu alizuia swala la heleni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma taarifa ya wizara utaona Tanzania ni ya pili Afrika kwa kuwa na mifugo mingi. Ni ya pili Afrika kwa kuwa na mifugo mingi. Lakini ukifuatilia kwenye swala la uuzaji wa mifugo yetu nje, Tanzania tunazidiwa na nchi ambazo hata haziko kwenye top 10. Na hii yote inatokana ni kwa sababu mifugo yetu bado haina quality ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hatuwezi kuwa kama tuko kisiwani. Waziri Mkuu kaongea vizuri, na mimi napenda niishauri serikali. Changamoto ya heleni ilikuwa ni bei ya heleni. Lakini kama serikali itafanya utaratibu mzuri ambao hautakuwa na changamoto kwa wafugaji, jambo hili lina tija ili kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema, ameongea hapa Mheshimiwa mbunge wa Kigoma Kaskazini. Sisi watu wa Tanganyika, sisi watu wa ziwa Tanganyika, sisi watu wa mkoa wa Kigoma, Rukwa na Katavi, tunaomba serikali ichukulie jambo hili kwa uzito sana. Tunaomba serikali ije na majibu mazuri, tueleze ni namna gani tunaenda kumaliza swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Silvia. Sent